Leonia rafiki yangu, nimekuletea hizi hapa dawa, japo punguze maumivu.
Asante rafiki yangu.
Mama Nurati. Nurati yupo?
Mwenzangu, mbona unatweta hivyo? Eh? Yaani hata salamu hakuna.
Samahani za saizi.
Salama za huko?
Mwenzangu, mbaya.
Kulikoni tena?
Leonia namtafuta leo siku ya tatu. Na sijui hata kaenda wapi.
Siku ya tatu?
Kama Nurati yupo naomba unitie, maana ni rafiki yake, huenda anajua alipo.
Ndiyo, Nurati leo hajaenda shule, yuko ndani. Ngoja nikuitie. We Nurati! Nurati! We Nurati!
Abe mama.
Ah! We mtoto wewe. Yaani wewe naita, sijui una kazi gani humo ndani.
Nilikuwa napanga madaftari. Shikamoo anti.
Marahaba Nurati, hujambo?
Sijambo.
Eti Nurati, hujamuona Leonia?
Hapana.
He, haujamuona?
Kwani anti Leonia atakuwa ameenda wapi? Wakati alikuwa ni mgonjwa.
Nilimwacha amelala chini ya mti na nilivyorudi sijamkuta. Sijui hata atakuwa ameenda wapi huyu mtoto. Sijui. Ila ngoja nikaendelee kumtafuta.
Haya, na mimi nitakuwa naulizia huko shule.
Haya mwanangu, mimi naenda jamani.
Mwanangu Nurati.
Abe mama.
Unamwona huyo shangaza yake na Leonia? Ana roho mbaya huyo mwanamke. Yaani anavyomtesa Leonia, anamnyima chakula. Leo anakuja kujiulizisha hapa eti Leonia yuko hapa.
Nani huyu?
Sikia mwanangu. Naomba usome. Soma kwa bidii. Umesikia?
Ndio.
Kwani najua hii elimu ndio akiba yako ya baadaye. Napenda uishi maisha ya kifalme na mimi mama yako pia unisaidie. Sawa mwanangu?
Mama, mimi nitasoma hata usiwe na wazo.
Unapenda uwe nani?
Nitakuja kuwa daktari.
Utakuwa daktari? Sawa mwanangu. Siku zote Mungu huwa hamtupi mja wake. Kile ulichoomba Mungu atakupatia. Kama umeomba mkate, atakupatia mkate. Hawezi kukupatia jiwe. Sawa mwanangu?
Haya.
Haya, nenda ndani kaendelee na shughuli zako.
Leonia rafiki yangu, nimekuletea chakula.
Nurati, sema kweli sijisikii, yaani sina hamu ya kula.
Sasa Leonia rafiki yangu, usipokula si nguvu zitakuishia mwilini. Kula basi hata kidogo, dawa zifanye kazi.
Sawa.
Leonia. Leonia. Unajisikiaje?
Nurati, najisikia kichefuchefu.
Leonia, kula hata kidogo ufikishe hapa.
Hapana Nurati, nimeshiba. Nitakula hata baadaye Nurati. Naomba unielewe.
Unaonaje ukamwambie mama yako?
Hapana Leonia, mimi siwezi kwenda kumwambia mama.
Sasa Nurati, taendelea na hii hali mpaka lini? Ona hali yangu inazidi kuzorota. Hivi imagine siku ikitokea mimi nikifia humu, utafanyaje Nurati?
Leonia, usijiombee hivyo, bado una muda Leonia.
Kajaribu Nurati.
Nurati! We Nurati!
Abe mama.
Hivi kwa nini nakuita muda mrefu eh? Humo ndani unafanya nini?
Mama, nilikuwa najisomea kwa ajili ya Jumatatu mitihani.
Ah, basi mimi nitaka nikutume sokoni. Basi nitaenda mwenyewe. Wewe nenda kaendelee na shughuli zako.
Aya.
Vipi, amesikia chochote?
Hapana, hajasikia. Ila alikuwa ananiagiza niende sokoni.
Nurati, ona sasa. Taendelea na hii hali mpaka lini Nurati?
Wewe Leonia, nimekwambia niachie hili, mimi nitajua cha kufanya.
Okay.
Mcheka basi.
Okay, mama.
Kona zara batwali mgumba. Kona mazara bakwite kubi. Akanyanza kenda kusiga mazi kaikara kemereri. Au mwana wange kiyankora mazima. Onyezalile nyo mwana wange. Eh, bakama bange.
Biona rafiki yangu. Hata salamu.
Shoga yangu nisamee bure. Yaani hapa nilipo nimeshachanganyikiwa. Nahisi kama vile sina kichwa, natembea ni kiwiliwili tu. Eh? Alichonifanya mwanangu Nurati, sitakisahau maishani mwangu.
Nurati?
Eh!
Kakufanyia nini?
Hapa nilipo nahisi maji yamenifika shingoni. Unajua Nurati aliniambia hivi, mwanangu, nataka nikusuke mpaka upendeze. Hivi mama yako mimi ndio fundi mwenyewe.
Mama, unisikie vizuri nikawalingishie huko watu mpaka waone wivu.
Ah, usijali mwanangu.
Hebu kwangu hapo.
Namba nimeshaziona.
Mama.
Abe.
Kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani hicho?
Niahidi kwamba utanichapa.
Au umeshaanza wanaume?
Mama, amna.
Sasa mbona unatanguliza nitakuchapa?
Wewe niahidi tu.
Hapana, sikuchapi, niambie.
Unakumbuka ile siku shangazi yake Leonia alivyokuja?
Eh.
Alikuwa anamuuliza Leonia.
Ndio.
Sikumpa jibu sahihi.
Unamaanisha nini?
Mama, Leonia tupo naye humu ndani.
Eh?
Leonia tupo naye humu ndani.
We mtoto wewe. Nurati. Yaani shangazi yake ameuliza ukakataa kata kata. Kumbe Leonia yuko ndani. Tabia gani hiyo umeianza Nurati?
Sasa mimi ningefanyaje? Siku Leonia kabisa alikuwa anateseka.
Sawa anateseka, lakini ungeniambia, sio unachukua hatua ya kumleta moja mbili tatu mpaka ndani bila mimi mama kujua. Ana muda gani yuko hapo?
Ana wiki moja.
Wiki moja? Kweli kabisa unakaa na mtu ndani wiki nzima mwanangu bila kuniambia. Hivi ni tabia gani hiyo lakini?
Mama nisamehe.
Unajua sijapenda.
Mama nisamehe, sitarudia.
Kumbuka maisha tunayoishi hapa nyumbani. Leo nafikia hatua ya kumleta Leonia ndani. Kivipi kwanza? Siku zote huo unaniuzi, lakini leo umeniuzi sana. Sipendi hiyo tabia mimi. Ngoja kuikara wenka, shauri yako. Ah. Hebu tuende ndani ukanionyeshe.
Wengine bwana. Pita! Tulivyoingia ndani nikamkuta Leonia hali yake alionayo ni hali mbaya sana, amechemka, anatapika tu bakama bange nywati kubanyangire ntabojo nyo mwana wabantu kala fero mwange ningira ntamba kama ninaka mwana wange nyi.
Pole sana Biona. Tambua kwa ile alilofanya Nurati, magereza inakuhusu rafiki yangu. Yaani magereza eh? Tutakuja kuonana huko huko magerezani.
Eh? Umwana wange nikala no wambojo. Eh, mkama wange. Ngira nta nyenyewe ngira nta.
Biona, unatambua kabisa mimi sio mtu wa Bukoba eh? Hata unachokiongea mimi sikuelewi.
Rafiki yangu nasema hivi, wakinifunga mimi nitafanyaje? Mwanangu atabaki na nani?
Sasa sikiza nikwambie. Hebu shusha pumzi yako ili tujue tunafanya nini. Sawa?
Nifanyeje sasa rafiki yangu eh?
Sikiliza nikwambie shoga yangu. Si unakumbuka siku ile kisimani nilikwambia kuhusu Sumaujata?
Nakumbuka ndio.
Sasa sikiliza nikwambie shoga yangu. Mguu wako, mguu wangu. Twende paka kwenye ofisi za Sumaujata. Twende tukawaambie kila kitu. Natumaini watatusikiliza na kutuelewa pia.
Rafiki yangu. Yaani mimi niende kule? Yaani nijitoe hapo nijipeleke kwenye mdomo wa simba kweli? Mimi siendi, siendi huko rafiki yangu.
Sasa unataka mimi nikusaidieje? Eh? Unataka nikusaidieje? Maana nakupa ushauri, naona yanaingilia huku yanatoka huku. Sasa naomba usinisumbue. Lolote itakalokukuta, usije ukanyanyua hiyo miguu yako kuja kunifuata tena, sawa?
Sikiliza shoga yangu. Mimi nilikuwa na wazo. Nilikuwa nataka nimchukue saa 9 za usiku, nikamtupe barabarani au nimpeleke nimtelekeze mlangoni kwao.
Unasemaje? Hivi wewe unataka kuniambia saa 9 usiku watu wote wanakuwa wamelala? Eh? Kuna watu hawalali. Eh? Yaani utakapomtua Leonia tu mama pingu zinakuhusu. Upo? Tutakutana magereza kule, mimi nitakuja kukusalimia.
Ngire ntanye bojo. Rafiki yangu. Nifanyeje?
Si nimekupa ushauri utaki kunisikiliza. Sasa mimi nikusaidieje?
Tugende nu nakushobokerwa. Twende sasa. Twende.
Twende.
Mama, napenda nikupe majibu ya mwanao. Kwanza, hongera sana. Vipimo vyetu vinaonesha kwamba mwanao ni mjamzito.